Habari za wakati huu wanafunzi wote mnaotazama kipindi hiki cha darasa kwa njia ya mtandao. Jina langu naitwa Mwalimu Ngowengo. Karibuni katika somo la hisabati darasa la saba, na kwa siku ya leo tutakwenda kujadili mada kuu ya vipeo na vipeuo, hususan mada ndogo ya vipeo. Ni matumaini yangu baada ya kipindi cha leo utaweza kuandika kipeo cha namba katika namba mzima, katika sehemu kadhalika, katika desimali pia. Vipeo ni nini? Vipeo ni namba inayotokea pale tunapozidisha namba mbili zinazofanana, kwamba sharti namba zifanane kuanzia mbili. Tukirejea katika kanuni ya kutafuta eneo la mraba, mraba una pande mbili zilizo sawa. Tuna upande A, mfano tuna upande A na upande A. Kwa hiyo tunapotafuta eneo la mraba tutazidisha upande A mara upande A kama inavyoonekana katika umbo letu pale. Hivyo tutapata A kipeo cha pili. Hiyo ni dhana ya kwanza katika eneo la mraba. Kadhalika katika kutafuta ujazo ama ukubwa wa mche mraba tunapata dhana ya vipeo. Mfano katika mche mraba tunaona hapo baoni pande zake zote ni sawa. Tuna upande B, upande B, kadhalika upande B. Tunapotafuta ujazo ama ukubwa tutazidisha B mara B mara B, tutapata B kipeo cha tatu. Lakini katika vipeo kuna kipeo cha pili. Kipeo cha pili ni nini? Kipeo cha pili ni zao linalopatikana baada ya kuzidisha namba kwa yenyewe. Kuna mitindo mbalimbali ya kuandika maswali ya vipeo. Mtindo wa kwanza kuandika namba katika vipeo. Mtindo wa pili kuandika kwa kifupi. Mtindo wa tatu kutafuta thamani. Mtindo wa nne kuandika katika kipeo cha pili. Hiyo ni mitindo minne ambayo tutakwenda kuijadili kwa pamoja. Sasa twende tuone mtindo mmoja mmoja. Mfano, andika namba zifuatazo katika vipeo. Namba 1, 3 mara 3. Idadi ya tatu zilizo nazo ni 2. Kwa hiyo tutateua tatu moja kuwakilisha nyingine. Kwa vipeo tutaandika sasa, kwa kuwa ziko mbili tutasema 3 kipeo cha pili. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili tunaweza tukapewa namba mzima, mfano 4. Andika 4 katika vipeo. Sasa 4 haijanyumbulishwa kama tulivyoiona 3. Unapaswa kuionyesha 4 katika vigao vyake. Kwa hiyo tunaweza tukaigawanya kwanza 4 kwa kuanzia namba ya kwanza kugawanyia 2. Tutasema 4 gawa kwa 2, tutapata 2, tutaandika hapo chini. Tutaendelea kuigawanya 2 mpaka hatua ya mwisho kabisa. 2, tutaendelea kuigawanya tena kwa 2, tutapata 1. Kwa hiyo tukinyumbulisha 4 tutasema 2 mara 2.
Baada ya kuonyesha vigao vya mbili, nayo sasa tunaenda kuandika katika vipeo. Hapo ulipo mwanafunzi unaweza kuhesabu tuna idadi ngapi ya mbili katika nne. Tunaziona ziko mbili, kwa hiyo utachukua mbili moja, kwa kuwa ziko mbili utasema mbili kipeo cha pili. Vivyo hivyo unaweza ukapewa sehemu, mfano wa tatu, nusu, nusu mara nusu. Tuna makundi mawili ya nusu, nusu mara nusu. Kwa hiyo utasema utachukua nusu ya kwanza, utachukua nusu mojawapo, lakini tukipewa sehemu tunapaswa tuweke mabano, tutumie mabano kuweza kuandika vipeo. Tuna nusu ya kwanza na nusu ya pili, tutasema nusu kipeo cha pili. Mfano wa nne, tunaweza tukapewa desimali 0.3 mara 0.3. Kwa hiyo tutachukua 0.3, tutaweka mabano kama tulivyoona katika sehemu na kuipa kipeo. Kwa hiyo tutasema 0.3 kipeo cha pili. Lakini unaweza ukapewa hasi na chanya. Kwa mfano wa tano, andika katika vipeo hasi 10 mara hasi 10. Tuna hasi 10 mara hasi 10. Tunachukua fungu moja hasi 10 ikiwa imeambatana na hasi, kwamba tuna namba alafu tuna alama, tunapaswa kuwekea mabano na kuipa kipeo. Kwa hiyo tutasema hasi 10 kipeo cha pili. Bila shaka wanafunzi hapo tulipo tunakwenda sambamba. Huo ulikuwa mtindo wa kwanza wa kuandika namba katika vipeo. Twende tukaone mtindo wa pili wa maswali ya vipeo. Mtindo wa pili ni wa kuandika kwa ufupi. Utapewa swali la vipeo uweze kuliandika kwa ufupi. Mfano, andika kwa ufupi 5 mara 5. 5 mara 5. Tunapotakiwa kuandika kwa ufupi, tunapewa namba ikiwa imezidishwa kwa yenyewe. Mwanafunzi unapaswa kuonyesha kipeo cha namba husika. Kwa 5 mara 5 tutachukua 5, tutaionyesha kwa kipeo cha pili. Tutachukua 5 na kuandika kipeo juu, kwa itasomeka 5 kipeo cha pili. Unaweza ukapewa sehemu 1 ya 4 mara 1 ya 4, 1 ya 4 mara 1 ya 4. Andika kwa kifupi.
Kwa hiyo tutachukua 1 ya 4. Tukumbuke tunapoandika, tukumbuke tunapopewa sehemu tunapaswa kutumia mabano. Tutasema 1 ya 4 kipeo cha pili. Kadhalika tunaweza tukapewa desimali 0.8 mara 0.8. Kumbuka kuandika kwa kifupi, hatutoi majibu, hatutoi zao, tunaonyesha vipeo. Kwa 0.8 mara 0.8 tutachukua 0.8, tutatumia mabano kwa sababu ni desimali. Kumbuka desimali, sehemu, hasi, chanya. Tunapoandika katika vipeo ama tunapoandika kwa kifupi lazima tutumie mabano. Tutapata 0.8 mabano kipeo cha pili. Pia unaweza ukapewa namba hasi na chanya. Kwa mfano unaweza ukapewa chanya 4 mara chanya 4. Katika vipeo tutachukua chanya 4 kwa sababu ina alama ya chanya, tutaweka mabano, tutasema chanya 4 kipeo cha pili. Unaweza ukapewa hasi 9 mara hasi 9. Kuandika kwa ufupi, hatutoi jibu, tunaonyesha vipeo. Kwa hiyo tutachukua hasi 9 mabano kipeo cha pili. Huo ulikuwa mtindo wa pili. Twende tuone mtindo wa tatu. Mtindo wa tatu ni wa kutafuta thamani katika vipeo. Mfano, tafuta thamani ya 7 kipeo cha pili. Kutafuta thamani katika vipeo, tumepewa swali likiwa katika mtindo wa vipeo. Kwa hiyo tunapotakiwa tutafute thamani, tunatakiwa tutoe jibu la mwisho kabisa. Kwa hiyo hapa tuinyumbulishe 7 kipeo cha pili. Kwa hiyo tutasema 7 tuzidishe 7 mara 7. Bila shaka hapo ulipo mwanafunzi wafahamu 7 mara 7 ni ngapi? Tutapata 49. Hiyo ndio thamani ya namba iliyo katika vipeo. Wewe mwanafunzi utapaswa kutoa jibu la mwisho kabisa. Kwa hiyo utaonyesha mnyumbuliko 7 mara 7 na kutoa jibu. Mfano wa pili katika kutafuta thamani, tunaweza tukapewa chanya 4 kipeo cha pili. Tafuta thamani ya chanya 4 kipeo cha pili. Kama tulivyoona katika mfano wa kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe chanya 4 ikiwa inazidishwa kwa yenyewe. Chanya 4 mara chanya 4. Jaribu kukumbuka mwanafunzi, chanya, alama chanya mara chanya. Vizuri. Bila shaka ni chanya. 4 mara 4. Unaweza kuzidisha hapo ulipo, utapata 16. Kwa hiyo thamani ya chanya 4 kipeo cha pili ni chanya 16. Kadhalika unaweza ukapewa hasi 10 kipeo cha pili. Tafuta thamani ya hasi 10 kipeo cha pili.
Kwa hiyo tutaonyesha hasi 10 kwa kuzidisha kwa hasi 10. Kwa kwanza tuzidishe alama ya hasi mara hasi, hasi mara hasi. Bila shaka hapo ulipo mwanafunzi unakumbuka hasi mara hasi ni chanya. Baada hapo tuzidishe 10 mara 10, utapata 100. Kadhalika unaweza ukapewa desimali. Tafuta thamani katika desimali. Namba 4, 0.6 kipeo cha pili. Nayo tutaionyesha kwa kuzidisha 0.6 mara 0.6. Twende pembeni tuzidishe 0.6 mara 0.6. 6 mara 6 ni 36. Kwa hiyo tutaandika 6, tutakwenda na 3. 0 mara 6 ni 0. Kwa na 3 tulipata katika hatua ya kwanza, tutaiweka pale. Utakwenda kuzidisha 6 mara 0 ni 0. 0 mara 0 ni 0. Tukijumlisha tutapata 6 3 0. Baada ya hapo turudishe nafasi za desimali katika jibu. Namba ya kwanza baada ya desimali ina tarakimu moja. Namba ya pili baada ya desimali nayo ina tarakimu moja. Kwa hiyo utakuwa na nafasi mbili za desimali, ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo kutoka kulia kwenye jibu letu tutahesabu na alama mbili na kuweka nafasi za desimali. Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, desimali. Kwa hiyo tutapata 0.36. Mfano wa tano, unaweza ukapewa sehemu 1/3 kipeo cha pili. Tafuta thamani ya 1/3 kipeo cha pili. Kwa hiyo tutapaswa kuonyesha kwa kuzidisha 1/3 mara 1/3, 1/3 mara 1/3. Wanafunzi, nimejifunza namna ya kuzidisha sehemu. Kwa hiyo tunafahamu tunapozidisha sehemu, namba za juu tuzidishe namba ya juu kwa namba ya juu, kadhalika namba za chini hivyo hivyo, namba ya chini kwa namba ya chini. Kwa juu tuna 1 mara 1, tutapata 1. Chini tuna 3 mara 3, 3 mara 3 ni 9. Kwa hiyo thamani ya 1/3 kipeo cha pili ndani ya mabano ni 1/9. Huo ulikuwa ni mtindo wa tatu wa maswali ya vipeo. Twende tukaone mtindo wa nne. Mtindo wa nne ni kuandika namba katika kipeo cha pili. Mfano, tafuta kipeo cha pili cha namba zifuatazo. Namba 1, tafuta kipeo cha pili cha 25. Kama mnakumbuka wanafunzi, hapo awali tulisema kipeo ni zao.
linalopatikana baada ya kuzidisha namba kwa yenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute kipeo cha pili cha 25. Kwa hiyo namba yenyewe iliyopo hapo ni 25. Kwa na zao ni kuzidisha namba. Kwa hiyo namba yenyewe tuliokuwa nayo ni 25. Kwa hiyo tutasema 25 mara 25. Hapo mlipo wanafunzi mnaweza mkazidisha 25 mara 25 ni ngapi? Tunaweza tukazidisha kwa pamoja ubaoni 25 mara 25. Twende pamoja, 5 mara 5 25. Tuandika 5, tutashika 2. 2 mara 5 ni 10 na 2 tulipata awali ni 12. 5 mara 2 ni 10. Tutaandika 0 na kushika 1. 2 mara 2 ni 4 na ile 1 ni 5. Baada hapo tujumlishe, tutapata 5 2 6. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 25 ni 625. Mfano mwingine katika mtindo huo, tafuta kipeo cha pili cha 1 ya 9. Tafuta kipeo cha pili cha 1 ya 9. Kipeo ni zao na zao ni kuzidisha namba. Kwa hiyo namba yenyewe tuliokuwa nayo ni 1 ya 9. Kwa hiyo tutasema 1 ya 9 mara 1 ya 9. Katika sehemu namba ya juu tutazidisha kwa namba ya juu, kadhalika chini namba ya chini tutazidisha kwa namba ya chini. Juu tuna 1 mara 1, tutapata 1 9, chini tuna 9 mara 9 tutapata 81. Lakini unaweza ukapewa namba mchanganyiko. Namba mchanganyiko 2 1 ya 3. Tafuta kipeo cha pili cha 2 1 ya 3. Kipeo ni kuzidisha namba kwa wenyewe. Kipeo cha pili ni kuzidisha namba kwa wenyewe. Kwa namba yenyewe tuliokuwa nayo ni 2 ya 3. Sasa hii ni namba mchanganyiko. Tunapaswa kwanza kuiweka katika sehemu rahisi ndipo tuweze kuzidisha. Kwa hiyo 2 1 3 itaandikwa 2 1 3. Kutoka 3 kwenda 2 uhusiano ni kuzidisha. Kutoka 2 kwenda 1 uhusiano ni kujumlisha. Kwa hiyo utasema 3 mara 2 6 jumlisha 1 7. Kwa hiyo 2 1 3 sawa sana kuandika 7 juu ya 3. Lakini hiki sio kipeo, sio kipeo cha pili. Tumeweka 2 1 3 katika sehemu rahisi. Baada hapo sasa tuweze kuizidisha. Baada hapo tuizidishe. Kwa hiyo tutasema 7 ya 3. Kipeo cha pili ni kuzidisha namba kwenyewe mara 7 juu ya 3. Utaratibu wa kuzidisha katika sehemu namba za juu, tuzidishe namba ya juu kwa namba ya juu, namba ya chini kwa namba ya chini. Kwa 7 mara 7 tutapata 49. 3 mara 3 tutapata 9. Lakini katika utaratibu wa hisabati tunatakiwa tugawanye 49 gawa kwa 9, kwa sababu namba ndogo inatakiwa iwe juu, chini namba kubwa, kwa sababu asili inatakiwa iwe kubwa zaidi ya kiasi. Kwa hiyo kiasi ni 49, asili ni 9. Kwa hiyo twende tukagawanye 49 gawanya kwa 9. 9 katika 49 inaingia mara 5. 5 mara 9 ni 45. Tukitoa inabakia 4. Kwa hiyo tutaandika 4 iliyobaki, tutaandika katika sehemu 4 juu ya 9. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 2 1 ya 3 ni 5 4 ya 9. Tuone mfano mwingine. Tafuta kipeo cha pili cha 0.1. 0.1. Kipeo cha pili ni kuzidisha namba kwa yenyewe. Kwa hiyo utasema 0.1 mara 0.1. Tukizidisha 0.1 mara 0.1, 1 mara 1 tutapata 1, 0 mara 1 0, 1 mara 0 0, 0 mara 0 ni 0. Tukijumlisha tutapata 1 0 0. Turudishe nafasi desimali zilizopo katika kila fungu. Tuna nafasi mbili za desimali. Namba ya kwanza baada ya desimali ina tarakimu moja, hiyo ni nafasi ya kwanza. Namba ya pili baada ya desimali ina tarakimu moja, kwa hiyo ni nafasi ya pili. Kwa hiyo katika jibu tutahesabu tarakimu mbili kutoka kulia. Ya kwanza ni moja, ya pili ni sifuri, tutaweka desimali. Kwa kipeo cha pili cha 0.1 ni 0.01. Lakini pia unaweza ukapewa namba chanya uiandikie kipeo cha pili. Mfano wa 5 chanya 12. Tafuta kipeo cha pili cha chanya 12. Kipeo cha pili ni kuzidisha namba kwa yenyewe. Kwa hiyo utasema chanya 12 mara chanya 12. Tunapozidisha chanya mara chanya, chanya mara chanya, bila shaka mwanafunzi hapo ulipo unafahamu chanya mara chanya jibu ni chanya. Twende tuzidishe namba sasa, 12 mara 12. 2 mara 2 tunapata 4. 1 mara 2 tutapata 2 hapo. 2 mara 1 tutapata 2. 1 mara 1 ni 1. Tukijumlisha tutapata 4 4 1. Kwa hiyo kipeo cha pili cha chanya 12 ni chanya 144. Vile vile tunaweza tukaambiwa tutafute kipeo cha pili cha hasi. Mfano, tafuta kipeo cha pili cha hasi 8. Kipeo cha pili ni kuzidisha namba kwa wenyewe. Kwa namba yenyewe tuliopewa ni hasi 8 mara hasi 8. Tunafahamu kwamba tunapozidisha alama hasi kwa alama hasi, jibu ni alama chanya. Hasi mara hasi ni chanya. Hapo ulipo unaweza kuzidisha 8 mara 8 utapata 64. Kwa hiyo kipeo cha pili cha hasi 8 ni chanya 64. Twende tukaone mifano mingine. Baada ya kuona mitindo hiyo minne, lakini tunaweza tukaona maswali mbalimbali ya vipeo kwa mitindo mchanganyiko. Mfano, tafuta zao la 6 kipeo cha pili na 3 kipeo cha pili.
Natumaini wanafunzi mnakumbuka katika hisabati tunaposema zao tunapaswa kufanya tendo gani? Zao katika hisabati ni jibu linapatikana baada ya kuzidisha namba. Kwa namba zetu tulizopewa ni 6 kipeo cha pili. Zao ni kuzidisha, tutaweka alama kuzidisha 3 kipeo cha pili. Tuzitoe namba zetu katika mfumo wa vipeo, tutafute thamani katika kila upande. Kwa hiyo 6 kipeo cha pili tutaonyesha pale chini ni 6 mara 6 mara 3 kipeo cha pili tutaonyesha thamani ya 3 kipeo cha pili ni 3 mara 3. Kwa hiyo 6 mara 6 ni 36. Hapa peke yake 6 mara 6 ni 36. Tutazidisha na upande wa pili 3 mara 3 ni 9. Unaweza ukazidisha hapo ulipo ili uweze kupata jibu la 36 mara 9. Twende pamoja. 6 mara 9 sawa 54. Utaandika 4 utashika 5. 3 mara 9. 3 mara 9 vizuri ni 27. Kwa 27 kumbuka tuna 5, kwa utapata 32. Kwa zao la 6 kipeo cha pili na 3 kipeo cha pili ni 324. Kwa mifano tuliyojadili pamoja, ni matumaini yangu kwamba mpaka hapo ulipo utakuwa na uwezo wa kutafuta maswali mbalimbali ya vipeo na kuweza kuyafanya kwa wakati wako. Bila shaka wanafunzi, tumekwenda pamoja, tumeona mitindo mbalimbali ya maswali ya vipeo. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza ukapewa kazi ama ukatafuta maswali mbalimbali ya vipeo ukafanya kwa wakati wako. Lakini mimi sitoacha hivi hivi. Hebu tuangalie kazi ambayo nimewaandalia. Hapo ulipo unaweza ukashika pena, karatasi, unaweza ukajaribu kufanya. Swali la kwanza. Idadi ya wanafunzi katika shule ni sawa na kipeo cha pili cha idadi ya walimu. Ikiwa kuna walimu 23, tafuta idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo tumeona mitindo mbalimbali ya vipeo tunaweza tukaitumia kuweza kupata idadi ya wanafunzi. Namba 2. Kibao cha umbo mraba kina upande wa sentimita 40. Tafuta eneo la kupanga vibao 100 vya aina hiyo. Napo pia unaweza kutumia mitindo tofauti ya vipeo tuliyoiangalia, unaweza kupata eneo la kupanga vibao 100. Swali la tatu. Amina alinunua kiwanja cha kujenga nyumba ambacho ni mraba wenye vipimo vya meta 60.5 kwa 60.5. Tafuta eneo la kiwanja hicho. Tumia mitindo ya vipeo ambayo tumeiangalia kuweza kutafuta eneo la kiwanja. Swali la nne. Andika 125 katika vipeo. Andika 125 katika vipeo. Tumeona namna ya kuandika namba katika vipeo. Namba 5. Tafuta thamani ya 5 juu ya 6 ndani ya mabano kipeo cha pili. 5 juu ya 6 ndani ya mabano kipeo cha pili. Kwa hiyo hapo pia tutatumia mitindo ya vipeo ambayo tumeijadili kutafuta thamani ya 5 juu ya 6 kipeo cha pili. Lakini baada ya kufanya maswali haya, hakikisha majibu yako yanakuwa kama ifuatavyo. Swali la kwanza, hakikisha unapata wanafunzi 529. Swali la pili, hakikisha unapata sentimita za eneo 160,000. Swali la tatu, hakikisha unapata mita za eneo 3660 na robo. Swali la nne, hakikisha unapata 5 kipeo cha Cha tatu. Na swali la tano, hakikisha jibu lako unapata 25 juu ya 36. Asanteni sana kwa kutazama na kusikiliza. Tukutane wakati mwingine.